Dimba la soka la bara Afrika inaletwa kwako na Orange.
Orange, proud sponsor of African football. Orange, together we can do more.
Zambia, still alive in the competition, started the day at the bottom of Group D by needing a win to progress.
Zambia maarufu Chipolopolo walianza mechi yao dhidi ya Gabon wakiwa katika nafasi ya mwisho katika kundi hilo, lakini waliweza kufunga bao la kwanza kupitia Rainford Kalaba,
Could play this from Zambia. 1-0.
naye James Chamanga kutia la pili kimiani na kuipa Zambia ushindi wa mabao 2-1 licha ya Gabon kufunga bao la kufutia machozi.
Zambia at the far post.
Ushindi huo uliipa Zambia alama sawia na Gabon, lakini Chipolopolo walifuzu kwani walikuwa na rekodi bora ya mabao dhidi ya Gabon.
Oh, it's a mistake at the back. What a chance. Gabon have scored. It is game on again here. Daniel Kuzan.
Jijini Lubango, bingwa mara nne katika mashindano hayo Cameroon walifuzu licha ya kutoka sare na Tunisia. Tunisia walichukua uongozi wa mapema, lakini Samuel Eto'o alisawazisha kabla ya mchezaji Chedu kujifunga bao na kurudisha Tunisia kileleni, lakini Nguemo aliweza kusawazisha huku timu hizo zikitoka sare. Cameroon sasa watachuana na bingwa watetezi Misri kwani walimaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi hilo la nne. Zambia watachuana na Nigeria katika robo fainali siku ya Jumatatu, huku mchuano huu ukiwa kama marudio ya fainali za dimba hili mwaka wa 1994.
Dimba la soka la bara Afrika inaletwa kwako na Orange.
Orange, proud sponsor of African football. Orange, together we can do more.